Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Basi leo nilete ujumbe kwa ulimwengu, lakini kwa wewe ndugu yangu Mtanzania ambaye unanisikiliza na yeyote kwa taifa lolote ambalo upo, basi nitaleta ujumbe. Mimi ni mtumishi wa Mungu, majina yangu naitwa Pastor Norbert Robert. Ninakusalimu katika jina la Yesu tena. Kuna ujumbe leo Bwana anataka kusema na maisha yetu. Bwana anataka kusema na maisha yako. Na ujumbe huu unasema wokovu wa kweli. Leo tunataka tujifunze, na Mungu anataka aseme nasi kwa habari ya wokovu wa kweli. Ndugu zangu, bila kupoteza muda, napenda kuwajulisha kwamba tupo katika nyakati za mwisho kinabii, nyakati za mwisho za kanisa. Kwa wewe mtoto wa Mungu unayenisikiliza, kwa somo hili nitakwenda kufundisha kwa dakika chache sana, na Mungu atasema na maisha yako. Tujifunze kuhusu wokovu wa kweli. Nimekwisha kusema kwamba tupo kwenye nyakati za mwisho kinabii, nyakati za mwisho, kanisa la mwisho, ambalo Biblia katika Ufunuo wa Yohana ni majina ya kanisa la Laodikia, ambalo Biblia inasema ni kanisa ambalo sio moto wala sio baridi, bali lina uvuguvugu ndani yake. Ndugu zangu wapendwa, tupo kwenye majira ambayo duniani sasa kila mmoja anaona ameokoka, kila mmoja anaona ana Mungu, kila mmoja anaona anastahili, kila mtu ana kitu chake cha kujisifia ambayo anamfanya ajitetee na kuona kwamba ana Mungu. Lakini leo nataka tukajifunze wokovu wa kweli. Kumekuwa na dhana mbalimbali na watu wengi kwa mawazo yao mbalimbali wakizani mambo mbalimbali kuhusiana na wokovu. Lakini leo nataka nikupe mtazamo halisi na ukweli halisi kuhusiana na wokovu wa kweli. Watu wengi ama ziko dhana mbalimbali, ikiwemo watu wengine kufikiri kwamba wokovu wa kweli ni kwenda kanisani, ama wokovu wa kweli ni kusali, kwenda Jumapili kusali. Watu wengi wamefikiri kwamba huo ndio wokovu, lakini wengine wakafikiri kwamba wokovu ni kutenda mema au kutokufanya mabaya. Ndio sababu nyakati kama hizi unaweza ukamhubiria mtu neno la Mungu akakwambia mimi natenda mema, sitendi mabaya, kwa kufikiri kwamba kutenda kwake mema huo ndio wokovu. Lakini wengine wamedhani kwamba wokovu ni kuwa na dini ama dhehebu fulani. Watu wamedanganywa na madini yao na madhehebu yao kwamba huo ndio wokovu. Hizi nazo ni dhana mbalimbali ambazo zimekuwa katika fahamu za watu mbalimbali juu ya wokovu. Lakini wengine nao utawasikia wanasema ati Mungu ni mmoja. Basi wanasema sisi sote tunamwabudu Mungu mmoja na kwamba sisi sote ni watoto wa Mungu mmoja. Na nikwambie ndugu mpendwa na msikilizaji unayenisikiliza, huu ni uongo wa shetani na mafundisho ya kishetani. Kisikia mahali popote wanafundisha wanasema Mungu ni mmoja, tunaabudu Mungu mmoja, hili ni fundisho la mashetani, wala hakuna ukweli wowote katika neno hilo. Sikiliza mpendwa, kumbuka shetani mara nyingi anapotaka kudanganya watu haendi mbali na ukweli. Shetani anapotaka kuwapotosha watu haendi mbali na ukweli. Husema kitu kana kwamba ni kweli, lakini ameficha uongo ndani yake, na makusudi yake akitaka ule uongo uaminiwe na ule uongo na ule ukweli uhesabiwe kwamba ni uongo. Kwa mara zote shetani atakutaka uamini nusu, akikwambia ukweli nusu. Amen. Kwa hiyo ulimwengu upo katika sintofahamu, ulimwengu umechanganyikiwa, wanadamu wamechanganyikiwa.
Kanisa limechanganyikiwa, watu wa Mungu wamepoteza mwelekeo, hawajui wokovu wa kweli ni upi. Kwa hii imepelekea kila mmoja kujiishia anavyotaka, kujiishia anavyopenda, kufanya kile ambacho anaona yeye ni vema kukifanya. Lakini leo Mungu ameona tukumbushe kwa habari ya ukweli kuhusiana na wokovu wa kweli. Basi kabla niseme wokovu wa kweli ni upi, naomba nikasome neno la Mungu katika kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 7 na mle mstari wa 13 hadi ule wa 14. Maandiko matakatifu, Biblia takatifu, Biblia inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, kwa sababu ya ulimwengu kuchanganyikiwa. Kwa hiyo njia imetanuliwa, namna za wokovu zimetanuliwa, kwa kila mmoja anajitafutia namna yake na kujiona kwamba ndio namna bora ya wokovu. Huyu mwingine akija na mafuta yake anaona ndio wokovu. Huyu mwingine akienda Jumapili kusali anaona ndio wokovu. Je, wokovu wa kweli ni upi? Nisikilize mpendwa, wokovu wa kweli ni Yesu Kristo ndani yako. Wokovu wa kweli ni Yesu Kristo ndani yako. Hakikisha sana kwenye maisha yako, kwa dini yoyote, kwa dhehebu lolote unasali, hakikisha sana Yesu Kristo yuko ndani yako. Huo ndio wokovu wa kweli. Kwa nini? Biblia inasema katika Yohana ile sura ya 17 na ule mstari wa 3, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo wokovu wa kweli ni Yesu Kristo kuingia ndani ya maisha yako. Huo ndio wokovu wa kweli, mpendo wangu. Lakini namba 2, wokovu wa kweli ni kuhakikisha kwamba Yesu Kristo baada ya kuwa ameingia moyoni mwako, basi usiache njia zako mbaya. Huo ndio wokovu wa kweli. Namba 3, wokovu wa kweli ni kuzaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Ni kuzaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Lakini namba 4, wokovu wa kweli ni kufanya upya utu wako wa ndani. Ni kufanywa upya utu wako wa ndani. Huo ndio wokovu wa kweli. Leo kuna watu wengi wanasema wameokoka, lakini bado wanaishi kwenye utu wa kale, wanaishi matendo ya kwanza, hakuna upya ndani yao. Huo sio wokovu. Lakini wokovu wa kweli, namba ya 5, ni kumjua Mungu na kutembea katika njia zake. Tafuta sana kumjua Mungu. Tafuta sana kumjua Mungu. Soma sana neno la Mungu, limefunua Mungu kwa wazi. Soma sana Biblia takatifu yenye vitabu 66, imefunua Mungu kwa dhahiri. Utamfahamu Mungu wa kweli na wokovu wa kweli. Mungu wa mbinguni akubariki mpendwa, popote ulipo. Muda wa kujidanganya umekwisha. Yesu yuko mawinguni, dakika yoyote, sekunde yoyote, Yesu anashuka kulinyakua kanisa. Usije ukakumbuka kuokoka wakati muda umekwisha. Saa iliyokubalika ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. So nimalizie kwa kusema na kusoma maneno haya, kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 14 na ule mstari wa 6. Bwana Yesu akasema maneno haya, mimi Ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sikiliza mpendwa rafiki yangu, kunaweza kukawa na njia nyingi za wokovu. Kunaweza kukawa na njia nyingi za kumwabudu Mungu ama kumfikia Mungu ama kumfanyia ibada, lakini njia ya kweli ni Yesu Kristo. Biblia inasema Yesu Kristo ndiye njia, ndiye njia, hakuna njia nyingine, hakuna njia nyingine ya kufika mbinguni. Yesu Kristo ndiye njia, hakuna njia nyingine ya kupatanishwa na Mungu. Yesu Kristo ndiye mpatanishi. Hakuna njia nyingine ya kumfanyia Mungu ibada ila Yesu Kristo ndiye njia. Neno la Mungu ndilo njia. Mpendwa rafiki, kwa namna yoyote unafanya, usisahau Yesu Kristo ndiye njia. Anasema yeye ndiye kweli. Manake kama anasema yeye ndiye kweli, maana yake kuna miungu mingine ambayo na yenyewe pia huabudiwa. Kuna namna nyingine ambazo watu hufanya ibada ambazo sio za kweli, lakini Yesu Kristo ndiye njia, lakini ndiye kweli, ndiye Mungu wa kweli, ndiye uzima wa kweli, ndiye ibada ya kweli, ndiye wokovu wa kweli. Yesu Kristo mwana wa Mungu, Mwokozi wa ulimwengu, yeye ndiye kweli. Lakini anasema yeye ndiye uzima. Kwa hakuna namna nyingine mwanadamu unaweza ukaokoka, unaweza ukamjua Mungu, unaweza ukamkaribia Mungu, unaweza ukamfanyia Mungu ibada hata ikapokelewa mbele za Mungu, isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Yesu Kristo pekee ndiyo njia ya kumfikia Mungu. Sikiliza mpendwa, Biblia imesema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Acha njia zako ambazo ulizoezwa kuenenda katika hizo, ukidhani ya kwamba unamtumikia Mungu ama unamwabudu Mungu. Acha njia mbaya, acha njia za udanganyifu, acha njia za upotofu, mgeukie Mungu sasa. Yesu Kristo ndiye njia ya kweli. Yesu Kristo ndiye kweli. Yesu Kristo ndiye uzima wenyewe. Ukimpokea Yesu Kristo ndani yako, ndio uzima wenyewe ndani yako, ndio uzima wa milele ndani yako. Halo? Pokea sasa Yesu aingie katika maisha yako. Sekunde yoyote parapanda italia, watakatifu watanyakuliwa, walioitwa wameokoka watanyakuliwa, waliokoka katika kweli watanyakuliwa. Mpendwa, muda ni sasa, wakati ni sasa. Salenda maisha yako kwa Yesu. Yeye ndiye ana amani ya kweli, yeye ndiye ana uzima wa kweli, ndiye Mungu wa kweli, ndiye mpatanishi wetu, anayetupatanisha na Mungu. Tunahesabiwa kuwa wana wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka kwa ajili ya makosa yetu na kwa ajili ya dhambi zetu, ili atufufue nasi katika upya wa uzima. Alo, muda ni sasa, muda ni sasa, muda ni sasa.